Unajua haya maisha muda mwingine ukisema kwamba uyaelezee kwa ukubwa, unaweza kujikuta hata hujui wapi ulipoanzia na wapi unapotakiwa kuweza kumalizia. Mimi nimesomea mambo haya ya kuhudumia masuala ya hotelini, hotel management. Nilishafanya kazi sehemu nyingi sana sana. Kiukweli matatizo ni mengi mno. Humu kwenye maofisi matatizo ni mengi, kama vile kuoneana wivu, mshahara mdogo, kunyanyasana na mambo mengineyo mengi tu. Mengineyo yanaweza kukufanya mpaka ukafukuzwa kazi au mwenyewe tu ukajisikia kuacha kazi kutokana na yale ambayo unayapitia. Naitwa Ndeana. Jina langu sio rahisi kusikika. Yaani ni jina ambalo ni unique. Sio jina ambalo kila mtu atakuwa nalo. Najua hilo. Ila nalipenda sana jina langu. Ni jina pekee ambalo huwa nahisi linanifaa mimi peke yangu kwenye hii dunia nzima. Na ndio sababu huwa silisikii sana watu wakiitwa jina kama hili. Huenda hata wewe pia unanisikiliza ndo mara yako ya kwanza kulisikia hili jina. Mimi ninaye dadangu, pia ninaye babangu ambaye huyu ndiye baba na huyu ndiye mama kwetu, kwa maana ya kwamba mama yetu si alishafarikigi mimi nikiwa bado ni mdogo. Hivyo kwa nguvu na upendo wa Mungu, dadangu pamoja na babangu wamepambana kuhakikisha kwamba napata kilicho bora katika maisha yangu. Siku moja nikumbuka vizuri sana. Nilikuwa nimetoka kazini kwangu. Hapo nilikuwa na maumivu sana kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao corona ilituathiri. Nilisimamishwa kazi wakati huo kwa maana kwamba hoteli haikuwa inajiweza sana na hata kulipa wafanyakazi wote katika kipindi kigumu kama kile, kusema kweli ilikuwa ni ngumu. Nilipofika nyumbani kwetu, mimi nilipitiliza ndani. Na dadangu naye alikuwa yuko nyumbani. Siku hii ni wazi kabisa alitoka kwenye mahangaiko yake. Dadangu ananijua namna ilivyokuwa, ni wazi kabisa kuna kitu mimi hakikuwa sawa kwa upande wangu. Hivyo alinifuata chumbani kwangu. Na alikuwa nimekaa chini nimejigemeza hivi ukutani nalia sana hiyo siku. Dadangu aliniita kwa upole sana, akaniambia, "Ndeana mdogo wangu." Hapo nilimtazama na machozi yalikuwa yakinitoka na mimi nikaitikia pale, "Abe dada." Sistangu akaniuliza kwa upendo sana, akaniambia, "Mdogo wangu, kuna nini tena? Mbona kama unanitisha mimi dadako?" Kiukweli baada ya kuniuliza vile, mimi nilianza kulia kwa uchungu mno. Nikasema, "Sister, unajua sijamaliza hata miezi 6. Tayari nimeshasimamishwa kazi. Kwa nini mimi nisimamishwe kazi na sio watu wengine? Ina maana kwamba mimi sikize mahitaji yao pale kazini? Dada, unajua jinsi nilivyohangaika kupata ile kazi. Dada, unajua kabisa. Sasa mimi nitafanyaje na tayari nimeshasimamishwa kazi?" Hapo kwanza dadangu alinitazama. Kisha akaniambia hivi, "Mdogo wangu, hizo ni njia za Mungu. Kwenye maisha yako vitu vinapoondoka, tena vingine vikiondoka kwa maumivu makali mno, na vingine ni kama vile labda unapasuliwa chupa masikioni mwako. Hivi vyote vinakufanya ukose tu utulivu. Kwa hiyo unatakiwa usijali kabisa mdogo wangu. Unaweza kupoteza vitu, unaweza ukapoteza watu wa karibu, na unaweza ukapoteza mambo ya muhimu sana. Unajua kwa nini mdogo wangu? Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni aje kuanza kuongea kama hivi tunavyoongea mimi na wewe. Bali yeye humpa mtu kile ambacho anatakiwa kuweza kukipata katika maisha yake. Mdogo wangu, niamini. Ukiona umeondolewa pale kazini, basi wewe hustahili kuwepo pale. Maana wewe ni wa majuu. Wewe ni unatakiwa kufanya kazi kwenye zile hoteli kubwa kubwa za nyota 5. Jitazame kwanza jinsi ulivyo kwa kazuri mdogo wangu. Jitazame jinsi ulivyo. Ninachokupendea mdogo wangu, pamoja na mazingira ya kazi, lakini unajitunza sana. Sikia, wewe leo pumzika, mwambie Mungu asante na uombe kile ambacho unachostahili kukipata." Hapo nilimsikiliza dadangu kwa umakini mno. Kisha nikamwambia dadangu, "Dada, wewe unasema tu. Sasa huu uzuri una kazi gani? Ndoto zangu mimi nifanye kazi kwenye hoteli kubwa hapa Dar es Salaam. Ila naisha kufanya kazi kwenye hoteli ambazo hazina hata maana na bado pia nateseka kwenye hizo hoteli za chini. Sasa nitafanyaje mimi dadangu? Ina maana Mungu haoni wengine wa kuwaondoa, bali ananiona mimi tu." Hapo dadangu ndio akanitazama akaniambia, "Sikiliza mdogo wangu. Nisikilize, hebu pumzika sasa.
Kisha tukishaamka kesho anza tena kutuma CV yako kwenye hayo mahoteli ambayo unayataka ufanye kazi. Unajua nilijikuta mpaka nacheka. Nikamwambia hoteli? Hoteli gani jijini hapa ambayo haina CV zangu? Kila hoteli hapa mimi ninaijua na kila hoteli mimi inanijua. Japo sio kwa sura ila tu kwa jina langu. Jina langu la Ndeana lipo katika kila mahoteli, maana CV nimeshazisambaza mno. Dadangu hapa mimi nawaza niende Zanzibar. Niende huko labda Arusha. Yaani hata sijui, yaani hata sielewi dadangu, sielewi. Hapo dadangu akanitazama tu na kisha akatabasamu. Alafu aliniacha pale chumbani. Kikweli msikilizaji, sisi maisha yetu hatukuwa matajiri. Lakini pia hatukuwa maskini wale wa kushindwa kupata chakula, ingawa hatukula kile ambacho tunakitaka kila siku, ila tulikuwa tuna maisha yetu. Nashukuru Mungu katika hilo. Basi niliinuka pale chini na kisha nikasimama dirishani, nikajifuta pale machozi huku nikiwaza nini nifanye. Kiukweli sikuwa na la kufanya zaidi tu ya kuweza kujitupa kitandani. Mimi sio mweusi sana wala sio mweupe. Nina rangi yangu tu nzuri tu ya kuwaka sana na kuvutia kusema ule kweli. Mimi sio mnene wala sio mwembamba wala sio wale watu wa katikati. Mimi na mwili wangu tu hivi, yani ni kama vile nilikuwa niwe mwembamba ila nina nyama nyama, ni mrefu, nina mguu mzuri sana wa kuvalia nguo fupi. Mungu kusema kweli alinipendelea, niliumbwa vizuri. Na ni wale watu wasiokuwa na mwili ila wana shape fulani hivi mzuri sana mpaka huwezi kuelezea. Ndio hata mimi kinachonikuta hapa nashindwa kujielezea jinsi nilivyo, lakini wewe jua tu kwamba so beautiful, mimi ni mzuri. I'm beautiful. Na kiuno changu ni chembamba. Yaani balaa. Sifa hizi hata mimi mwenyewe unajua nilichoka kuzisikia. Kwa sababu nishajijua mimi ni mzuri, lakini still watu walikuwa wanaendelea kuniambia kwamba mimi ni mzuri. Kwa mpaka kuna muda nikawa nachoka kuzisikia hizi sifa. Na vile nina macho fulani hivi makubwa malegevu, acha tu. Mimi ninajijua kwa kweli, nina uzuri wangu kusema ule kweli. Na ninajipenda sana na ninajitunza sana. Muda wa kupata chakula cha usiku dadangu aliweza kuniita nami nilitoka nikiwa nimechoka vibaya mno. Nilikutana na babangu na alipoweza kuniona aliniambia kwa upole tu, akaniambia, Ndeana mwanangu, nimesikia kilichoweza kukutokea. Ila hupaswi kuona huzuni kabisa mwanangu. Unajua hili tatizo sio wewe tu limekupata. Watu wengi wamesimamishwa kazi, tena hata hivyo mimi nashukuru Mungu sana kwamba sasa utakaa nyumbani utulie. Maana huko hotelini kila siku unakutana tu na watu aina tofauti tofauti, na mwisho wa siku mwanangu utakuja kupata maradhi. Hebu tulie nyumbani, unipikie mimi maharage baba yako nile. Wakati baba anazungumza hayo, dadangu alikuwa ameanza kucheka. Alicheka sana huku akisema, yani baba unamchokoza mdogo wangu, mwache bwana ale. Mimi nilimtazama dadangu kisha akasema, dada unacheka, mwambie baba mimi sijasoma upishi. Yaani siyataki haya mambo mi baba. Familia yangu ilikuwa pale kunifariji na nilijikuta tunaanza kuzoea maumivu hata kama nikiwa nacheka pamoja nao. Nitafanyaje sasa? Ndo sina kazi, jobless, niko tu nyumbani. Kwa maisha kukaa nyumbani bila kazi ni magumu mno, asikwambie mtu. Yaani umeamka upo tu. Unakula, unachezea simu, unalala. Aisee ni magumu sana kwa mtu ambaye umezoea kwenda kazini kisha upate changamoto, ukae tu nyumbani ni ngumu. Mateso yake hayaelezeki. Dadangu yeye alikuwa akienda kwenye mambo yake. Yeye hufanya biashara ya kuuza vitu kama vile mapazia, mavazi, mashuka na vitu vingine vingi tu maofisini. Mimi ndo dada wa nyumbani. Kwa hiyo nilikaa tu huku nikihangaika kutuma CV zangu huku na kule mpaka mwezi ukatimia. Mimi nipo tu, sina dili lolote lile kusema ule kweli. Nilianza kujiona namna nachakaa sasa. Nachoka, nabadilika. Kusema ule kweli, kuoga asubuhi kwenda kazini ni raha sana. Ndio, ni raha mno. Mimi ni shahidi katika hilo. Nilikuwa nateseka sana kuishi bila kazi. Na wakati mimi nilikuwa natamani sana kufika mbali zaidi kwenye hii kazi yangu, kiasi kwamba huwa nawaza hata kuwa na mgahawa kishua pale nitakapoweza kufanikiwa. Ni ndoto lakini bado hazijatimia. Siku moja jioni dada yangu aliweza kunikuta sebuleni. Alinikuta nikiwa nahama kochi hili, natoka kochi hili naenda kochi hili, nikitoka kochi hili naenda kochi hili. Aliponiona tu kwanza alikuwa amecheka sana, akaniambia, Ndeana. Ndeana mdogo wangu, hebu nisikilize, kuna nini? Nikamtazama na kisha nikamwambia, dada, kwani huo unaishiwa uongo? Haya, kuna nini? Dadangu pale akaja kukaa.
Kaja kukaa karibu kabisa na mimi. Akaniambia, nisikilize mdogo wangu. Nilikwambia mimi pale wewe hustahili kukaa. Mungu atakupandisha juu zaidi ya pale ulipokuwa mwanzo. Nikasema kwa upole tu, nikiona kimuhemuhe cha kujua, nikamwambia dada yangu mimi anaitwa Vanessa. Nikamwambia dada Vanessa, si uongee sasa, kwa nini kuna nini yani? Mbona kabla unaongea kimafumbo mafumbo? Hapo dadangu kwanza alitabasamu na kisha akaniambia, bwana mdogo wangu, ile hoteli kubwa ambayo unaitamani, ambayo unaiwaza na kutamani ukafanye kazi pale, ni hoteli gani vile? Mimi haraka haraka hapo nikamtajia. Dadangu akaniambia, sasa sikiliza, kama hujawahi kuomba Mungu mdogo wangu, omba sana leo utapata hiyo hoteli. Ila sharti ukipata usituache sisi familia yako. Kwanza unajua nilicheka. Nikasema familia gani sasa nawe dada? Mimi na nyinyi mpaka kifo, na sitaki ngonjera mimi, hebu niache bwana nipumzike. Nakumbuka dada yangu aliniambia, mdogo wangu sikutani. Ninaye mteja ambaye kwa sasa mimi naona kama ni dadangu na anafanya kazi kwenye kampuni kubwa huko Posta. Na nikamueleza kuhusu wewe mdogo wangu na namna unapambana kupata kazi kwenye mahoteli. Na akaniambia anafahamiana na bosi wa hiyo hoteli, ni mtu wake wa karibu. Akimwambia kwamba ni mdogo wake anataka kazi, basi huwezi kukataliwa mdogo wangu kupata kazi kwenye hoteli. Unajua kwanza macho alinitoka, niliziba mpaka na mdomo wangu, nikauliza, we dada we, da Vanessa, hivi unachokizungumza ndicho kweli? Mimi naweza nikapata kazi kwenye ile hoteli? Dadangu Vanessa kwanza alicheka, akaniambia sasa kumbe yani kwa nini kutane mimi na utani na wewe mdogo wangu? Na tena huyo mtu kaniambia kesho saa 5 nimpigie. Yaani mdogo wangu nimefurahi vibaya mno. Kiukweli msikilizaji, dada Vanessa aliponiambia hizi habari, nilifurahi sana. Kwanza nilimkumbatia dadangu nikamwambia, dada, asante kwa kunipambania. Mungu tusaidie tupate hiyo nafasi, fanya jambo Mungu. Dada Vanessa aliniambia kwa upendo tukiwa tumekumbatiana pale, akaniambia sikiliza mdogo wangu, mpaka hapa wewe tayari kazi unayo. Tusubiri tu hiyo kesho saa 5 mdogo wangu, ila nimekusifia na kuomba usiniangushe utakapoenda kufanya huko kazi. Kwanza nikatabasamu tu nikamwambia, yaani dada unavyoongea ni kama vile nishapata hiyo kazi tayari dadangu, hebu niache mimi. Dada pale aliinuka akitaja jina la hiyo hoteli na kisha akaniambia, kama nakuona vile mdogo wangu, yaani kazi ushapata. Mimi ndio Vanessa dada yako. Ushapata mdogo wangu, naomba uniamini. Kiukweli mimi nikawa nacheka tu kwa furaha mpaka nikawa nataka kulia. Ujue kuna ile hali ambayo mtu unakuwa uko nayo ukihakikishiwa kwamba kuna sehemu fulani we kazi unapata, na dalili unaziona kweli za kupata kazi. Kuna ile furaha ambayo huwezi kuielezea. So excited. Kama kweli nikipata hii kazi, ndoto yangu itaenda kufanikiwa ise. Ndoto yangu mimi inakwenda kutimia. Msikilizaji, nikwambie tu kwamba hii siku mimi ilienda vizuri sana kwa upande wangu. Nilikuwa naisubiri hiyo kesho saa 5, yani kama vile sijui nasubiri kitu gani. Hoteli nimetajiwa na ndo hoteli ndoto yangu. Sijui niseme nini ili uweze kunielewa. Ni kama vile yani kama kesho usikie unaenda kukutana labda na Ankojay, yeah? Unaenda kutimiza ndoto zako. Wow, yeah, amazing. Kitanda nilikuwa nakiona kidogo. Maana nilikuwa na biringita biringita huku kule kule huku. Sina neno hapa. Zaidi tu hamu ya kwenda kwenye hiyo hoteli. Yaani hamu ilikuwa imenikaba, hamu imenifika hapa. Yaani kama vile msanii wa muziki unaambiwa sasa unaenda kukutana na msanii mkubwa na atakusaidia. Basi ndivyo kwangu ilivyokuwa. Nikashika pale simu nikaanza kuitafuta ile hoteli, nikawa naangalia jinsi ilivyo. Yaani hapo natabasamu tu. Nawaza nivae nini hiyo siku? Nikiitwa kule nivae nini ili niendane na hadhi basi hiyo hoteli. Hoteli kubwa sana hapo Dar es Salaam, maeneo ya Posta. Natamani kutajia hiyo hoteli jamani, kutajia mpaka jina lake. Ila wacha tu tuseme kwamba ni hoteli kubwa sana maarufu yenye hadhi kubwa mno kwa Dar es Salaam. Hawalali watu wa kawaida. Watu wanalipa madolari tu pale. Moyoni nabaki kusema Mungu, nionekanie mimi na mimi familia yangu tupate. Mungu usinitupe kwenye hili. Dadangu alikuja chumbani kwangu. Alinikuta bado natizama ile hoteli kwenye simu, yani naipeluzi hivi naiangalia. Unajua kwanza alitabasamu na kisha akasema, mdogo wangu, Unaona kama mimi huamini hii issue ninayokuambia. Kwanza nikatabasamu nikasema, dada, hivyo unaamini kuhusu hili? Unajua mimi bado nahisi kama ni ndoto yani. Dadangu akaniambia, sikiliza. Mimi ninamwamini sana yule mtu ambaye ametuambia anakwenda kutuunganishia. Sio mtu wa polepole kama unavyomfikiria. Kwanza yule mimi hawezi kunidanganya. Yaani nilivyomuonesha tu picha yako mdogo wangu, alikusifia sana ya kwamba wewe unafaa sana na alipenda mno ngozi yako. Nisikilize mdogo wangu, mimi ninayo imani, tumpe tu muda yule dada, atatupambania na kazi tutapata. Ila mdogo wangu, kamwe tusije kumsahau huyu mzee hapa nyumbani. Unajua kwanza hapo nikatabasamu, nikamwambia dada, kwanza siamini hata, hebu tusubiri kwanza hiyo kesho tuiweze kufika. Dada alicheka sana. Akasema sasa wewe lala mdogo wangu, kesho tutampigia atuambie nini kinachoendelea. Kiukweli nilimkumbatia dadangu na kisha nikashika mikono ya dadangu na kumwambia, asante sana dadangu, nakupenda. Nashindwa kuongea, ila dadangu una moyo mzuri. Unapenda mdogo wako nipate. Unanipambania sana mdogo wako. Kiukweli, I love you my sister. Unajua kwanza dada alitabasamu na kisha akasema, wewe ni mdogo wangu. Sisi ni damu moja. Tumelala tumbo la mwanamke mmoja. Na mimi ni kama mama na wewe pia ni kama mama yangu vile vile. Tunaleana. Nakupenda sana ndiana wangu. Kiukweli kwanza nilitabasamu tu. Dadangu alipokuwa anatoka alikuwa na furaha sana, huku akisema ulale. Mrembo wa familia ulale. Mimi hapo kusema kweli nilicheka tu. Siku ile nikalala nikiwa nina hamu sana ya kufika siku mpya. Yaani nilikuwa natamani kesho ije kwa haraka mno. Yaani ninalala ni kama vile naota siku inayofuata vile jinsi itakavyokuwa. Niliamka kwa kuchelewa kidogo, nilikuta pale dada kafanya kazi, basi nami nikamwandalia pale baba chai. Na baada ya hapo nikamuuliza dadangu ya kwamba, da Vanessa, hivi kuna hata dalili kweli mimi kupata kazi? Dadangu Vanessa kwanza akacheka akasema, nisikilize, yule mtu anayetupambania kule alisema saa 5. Na wewe kwanza ndo kwanza unaulizia jamani saa 2 kweli? Hebu acha mambo yako bwana. Hoja nilimtazama dada kwa kudeka na kisha nikasema, dada, sinauliza tu dadangu, unajua sijalala mwenzako. Hii ni usingizi nimepata asubuhi hii. Ndio maana nimechelewa kuamka kwa na kile kimuhemuhe dadangu. Dadangu Vanessa kwanza alicheka tu akasema, uvivu tu, huna lolote. Hebu subiri hiyo saa 5 ifike. Kwa dada pale aliniacha, mimi nikaendelea na kazi zingine. Unajua nikikumbuka natamani hata kucheka. Ili kwa sababu nilianza kujipa kazi ambazo hata sikutakiwa kuweza kufanya, ili mradi tu muda uende. Mpaka saa 5 inafika dadangu hakusema lolote lile. Nikamwambia dada, mpaka sasa hivi kimya. Nilijua tu zile sehemu wanapeana watu wanaojuana. Sasa niliposema hivyo dadangu hakunijibu kitu, badala yake akapiga tu ile simu kwa huyo mtu wake, huyo sijui ndugu yake, sijui rafiki yake, ambao wanaitana dada, yani wamezoeana kama ndugu. Simu ile iliita lakini haikupokelewa, na baadaye ukaingia pale ujumbe. Dada akausoma ule ujumbe na kisha akanipatia na mimi niusome ule ujumbe. Ujumbe ulitoka kwa huyo dada wa posta, huyo anayetupambania kutupate kazi. Na dadangu huyu Vanessa alimsave yule dada, alimsave pale dada wa posta. Na mimi nikasoma pale message kweli imetoka kwa dada wa posta. Ile message ilikuwa imeandikwa hivi: na kukumbuka kipenzi, nimetingwa kidogo hapa ila usikae mbali na simu yako. Unajua kwanza nilipoona ule ujumbe nilitabasamu. Dadangu Vanessa akaniuliza, mbona unatabasamu? Nikasema itakuwa safi eh? Mbona amesema usikae mbali na simu? Dadangu Vanessa kwanza akacheka akasema, ya, ndio tusubiri tujue mbivu na mbichi. Mimi hapo kusema kweli nilitabasamu. Basi hata muda ambao simu ya dadangu Vanessa ilikuwa ikiita tu, basi ndio nikawa najua huyo dada wa posta. Unajua mpaka dadangu Vanessa akaniambia, mdogo wangu sasa iko kimuhimu gani? Hebu tulia. Usipopata tutatafuta kwingine. Najua ni ndoto yako ila wewe kuwa na utulivu. Mimi nilimtazama tu dada na kisha nikaitikia. Lakini hapo ndani ya moyo wangu nilikuwa nasema, Mungu, Hebu naomba unipatie hii nafasi. Yaani hata sikuelewa vipindi vya TV yetu ndogo ile chogo vilivyokuwa vinaendelea pale sebuleni. Mara nyingine tena simu ya dada iliita. Dada alinitizama akasema, ehe, anapiga huyu dada wa posta. Mimi nilishtuka haraka haraka pale nikatoa sauti kwa TV, nikamwambia weka loudspeaker dada tumsikie. Dada alipokea ile simu na kisha akasema, ehe, niambie rafiki yangu. Hapo nikamsikia yule dada wa posta anasema, I say, mdogo wako ana nyota kali. Unajua bosi wa hiyo hoteli, leo ndo nimemtafuta na nikaenda kukutana naye. Dada Vanessa sasa akawa na tabasamu huku mimi natetemeka vibaya mno. Dada Vanessa akasema, ehe, niambie shoga yangu, imekuwaje huko? Yule dada wa posta akaendelea hapo kusema, nakwambia nilipomuonesha tu picha ya mdogo wako, bosi kaniuliza huyu mdogo wako na anapenda mambo ya hoteli? Sasa wewe mbona usemi? Hao ndio vivutio hao kwa wateja. Dadangu Vanessa akasema, we usiniambie. Ina maana amekubali? Yule dada wa posta akacheka, akasema, unajua nilipokuwa nakuja nilijua ataniambia habari za corona, ila huwezi amini. Unajua bosi alichokisema? Mimi hapo natetemeka vibaya mno, naogopa, natamani hata nipige kelele za furaha. Dadangu Vanessa akawa anacheka cheka tu. Akamwambia, he, niambie sasa bosi kasemaje? Yule dada wa posta akasema, bwana hongera, una mdogo ambaye ana mvuto sana. Bosi amesema kama ana muda leo leo nimpeleke pale, nimkutanishe na meneja na kisha meneja ndo atajua nini cha kufanya. Dadangu Vanessa akamuuliza huyo shoga yake, akamwambia ndo hivyo tu. Yule dada kwanza akacheka akasema, na vyeti vyake ni hivyo tu. Kwa hiyo mpe mrembo wetu namba yangu, kama ana muda leo leo aje, na kama hana basi siku nyingine. Sasa kwa furaha niliyokuwa nayo nilijikuta naropoka pale, nasema nakuja dada, nakuja. Basi wakaanza kucheka huku akiambiana namna kwamba mimi nimechanganyikiwa. Nyie jamani, kupata kazi ni amani na ni raha sana, hususan sehemu ambayo unatamani kupata kazi. Kwa nilifurahi, nilimkumbatia sana dadangu, lakini nilitokwa na machozi. Nilipiga kelele za asante Mungu, asante. Hakika ilikuwa ni furaha sana, huku dada na yeye pia alipomalizana na shoga yake alikuwa akiniambia, hongera sana mdogo wangu, kajiandae sasa. Nilimtazama dada nikasema, huku machozi yananitoka, nikamwambia, Da Vanessa, siamini eti. Kiukweli dada, nimefurahi sana. Nimefurahi mno. Dadangu Vanessa kwanza alinikumbatia tena akasema, mdogo wangu Ndiana, wewe ni msichana mzuri sana. Nakwambia kila siku wewe ni mzuri na unaipenda hii kazi. Naomba uniamini utafanikiwa tu kwenye hii kazi. Basi nilimkumbatia dadangu Vanessa na asante nyingi mno nilimpatia. Dadangu Vanessa akaniambia, sikiliza, nenda kajiandae sasa, unachelewa sana. Nikamuuliza baba yuko wapi sasa nimwambie. Dada akacheka akasema, baba yako umkute sasa hivi kweli? Hebu nenda bwana kajiandae kwanza. Pale nikakimbilia chumbani haraka haraka. Nikavua nguo nikavaa kanga na kisha nikatoka mpaka kwenda bafuni. Haraka haraka pale nikaoga, na nilipotoka tu nikachagua pale moja ya kati ya gauni ambazo mimi nazipenda vibaya mno. Nikavaa pale na viatu vyangu mwenyewe vya mchuchumio, nikabeba pale na pochi mtoto wa kike huyo. Ingawaje vitu vyangu havikuwa ni vya bei hali, ila vilinikaa, yani nilikuwa na damu ya nguo. Vitu vilinikaa nikapendeza. Nakumbuka hata dadangu pia Vanessa aliponiona akasema, wacha we mdogo wangu, katika siku umependeza we, leo umependeza mno. Jamani nilifurahi, unajua nilitabasamu tu. Dada akanipa pale maelekezo yote muhimu na kisha akaniambia, sikiliza mdogo wangu, hebu njoo nikupe baraka mdogo wangu. Kwa hiyo nilisogea kwa dada Vanessa akanikumbatia pale. Namjua dada yangu alikuwa ananiombea kimoyo moyo tangu nilikuwa niko mdogo. Hupenda sana kufanya hivyo, na alipomaliza akajibu pale amen, na mimi nikamwambia amina dada Vanessa. Dada alitabasamu. Kwa namna hii nilipenda hii siku. Haikuwa ya kupanda daladala kusema ule kweli. Nilijikakamua nipande bajaji kwa kukodi. Kwa maana kwamba ilikuwa siku poa sana kwangu. Yaani mpaka daladala nilisikia kama vile inanichelewesha. Hii bajaji ilinifikisha mpaka mahali yule dada alipokuwa amesema tukutane, kwa maana kwamba alisema yupo nje kikazi siku hiyo. Hivyo nami nikafuata maelekezo. Nilifika hiyo sehemu, alipoweza kuniona tu, kwanza alitabasamu na akaniita Ndiana, nami nikaitikia dada. Kwanza akaniangalia na kisha akatabasamu na mimi nikamsogelea. Nakumbuka aliniambia kumbe kuna wasichana wazuri hivi eh?
Ndiana, unajua wewe ni mrembo? Mimi hapo nikamjibu kwa upole, asante sana dada. Akaniambia sikiliza, mimi naitwa Martha, niite da Martha. Basi mimi nikatabasamu tu na yeye pia akatabasamu. Tukawa tunaelekea sasa kwenye gari na yeye akaniambia kwamba nimekupenda sana. Unaonekana uko makini sana. Mwingine akijivutavuta hapa tupigiane simu mpaka, lakini Ndiana ukiendelea hivi utafanikiwa. Nidhamu ndio kila kitu kwenye haya maisha. Pale nikamwambia sasa kwa kutabasamu, nikamwambia nashukuru sana dada Martha. Akanitazama tu na kisha akatabasamu. Akaanza pale kuendesha gari huku sasa tukiwa tunaongea kuhusu dada Vanessa na tukajikuta tunacheka yani kama vile tunajuana zamani mno. Nakumbuka sana tulifika maeneo ya hiyo hoteli ya ndoto yangu. Kabla tujaingia akasema sasa usiwe mwongeaji sana. Mimi ni dada yako, mtoto wa shangazi yako. Hivyo wewe ni mdogo wangu. Nikaitikia, lakini hapo nilikuwa natetemeka. Sehemu naiona kwa picha, sasa leo ndo naenda kufanya kazi hapa kweli? Hii sio ndoto kweli au mimi naota? Mpaka tunashuka kwenye gari, unajua nilikuwa siamini. Natazama huku na kule, naangalia huku na huku. I say, I say. Tanzania hii jamani na majengo. Kuna watu wanalala pazuri mno asikwambie mtu. Mandhari ya sehemu hii ilizidi kunifurahisha mno kwenye macho yangu. Basi na mimi namfuata tu huyu dada. Yeye pale anaonekana ni mwenyeji sana. Kwa maana kwamba anasalimiana vizuri mno na watu wa pale na mambo kama hayo. Kisha moja kwa moja sasa tukaelekea ofisini kwa meneja. Unajua, cha kwanza meneja aliponiona akawa ananishangaa. Huyu dada Martha ambaye nilikuwa nimeongozana naye akasema, mbona kushangaa hivyo? Huyu ni mgeni wenu, mimi na haraka bwana, naomba mpeleke kwa bosi wako. Dada Martha akanitazama akaniambia, sikiliza mdogo wangu, kama ambavyo nilikwambia, leo mimi sijatulia na kazi nje ofisi. Tafadhali kuwa mtiifu, sikiliza na kisha utaambiwa utaratibu. Hapo mimi niseme nini? Nilisha tu kutabasamu. Na kisha huyu dada mzuri mzuri akaagana pale na meneja ambaye pia kiumri ni mkubwa kwangu. Tulianza pale kuelekea ofisi nyingine, ni mwendo wa lifti tu. Mimi nafuata tu maana nashangaa kila kitu. Famasi ala nini? Tukiwa kwenye lifti, huyu meneja akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Ndiana. Akaniambia una jina zuri sana, unique. Una ahadi na boss? Nikamwambia ndio. Okay, sawa, karibu. Nikamwambia asante. Tulifika moja ya korido ya hiyo ofisi, akaniambia nisubiri nje na kisha akaingia huku mimi nampa habari dadangu kwa simu. Na baada ya muda kidogo alitoka pale akasema okay, unaweza kuingia sasa. Nikatabasamu nikamwambia asante huyu meneja. Basi akaondoka huyu meneja na mimi nikavuta pale pumzi kwanza nyingi mno ile. Ofisi ni ofisi, tena ofisi yenyewe ni safi, imepigwa, imepangiliwa vizuri, pananukia vibaya mno, pananukia vizuri jamani, sikwambie mtu. Na kuna mwanaume alikuwa amekaa tu kwenye kiti ameinama. Niliingia taratibu na kisha kabla sijamsalimia, huyu mwanaume aliinua pale kichwa chake. Acha nivute pumzi. Huyu mwanaume ni bonge la bwana. Yaani anakuwaje boss? Mbona kama bado ni mdogo, ingawa kwangu ni mkubwa kwa miaka 10 na zaidi hivi. Ila kuwa boss wa ile hoteli inawezekana vipi? Unajua hapa nikawa nashangaa namna jinsi alivyokuwa na muonekano wake jinsi wa kuvutia ulivyokuwa, na hata yeye mwenyewe niliona uso wake ukinisahili kuanzia chini mpaka juu. Kisha kwa sauti ambayo ni wazi aliitoa bila hata kukusudia akasema wow, wow, wow. Yaani hapo sasa tukawa tunashangaa na mimi na yeye kiasi kwamba sasa hadi mpaka nikawa naogopa. Ilibidi nimsalimie pale, shikamoo. Akatabasamu bwana huyu bosi. Uwe. Hey. Anao mwanya fulani hivi, afa na meno meupe, ana tabasamu ambalo sijui kuliona. Tabasamu ni zuri sana, tabasamu lake nyie. Hey. Akaniambia pale, marhaba beautiful, karibu sana. Nikamwambia nashukuru sana. Unaweza kuketi. Kweli niliketi pale alipoweza kuniambia niketi. Naitwa Stewart. And you? What's your name? Hapo kwanza nikamtazama kwa kutabasamu, alafu nikamwambia naitwa Ndiana. Akanitazama kwa muda kisha akatabasamu. Kisha akauliza, Ndiana, Ndiana, Ndiana. Unajua una jina la kushangaza kama ulivyo wewe. Karibu sana. Huyu kwanza nikatabasamu, naye pia akatabasamu.
Ndeana boss, Ndeana. Una jina la kipekee sana unajua. Sijawahi kulisikia. Sasa hapo mimi nikawa namtazama jinsi anavyocheka cheka. Kwa sababu kwenye kulitamka jina langu alikuwa anapata mpaka kigugumizi yani. Huyu nyewe mwanaume akitabasamu analo ile tabasamu nyie hatari. Kwanza meno yake yamepangika vizuri na anajua kutumia tabasamu lake. Haitoshi, kuna kitu ambacho sijasema. Hivi unazijua vizuri zile sauti za watangazaji wa vipindi vya mahaba? Hivi unajua ile sauti nzuri ya Ankojay? Ndio sauti ya huyu jamani, yani sauti fulani hivi nzito fulani hivi. Ila sauti fulani laini, yani ndivyo sauti ya huyu mwanaume jinsi ilivyokuwa. Ana sauti nzuri sana, ni kama vile akiongea unaweza kumwambia kwamba asiache kuzungumza. Hivi ushawahi kusikiliza simulizi za Ankojay? Yaani anavyosimulia unatamani yani kama vile asimalize ile simulizi, yani asimulie tu asimulie. Yaani sauti yake inashawishi, unasikiliza kitu yani unaifeel, unaenjoy. Ndivyo ambavyo huyu mkaka alivyokuwa anazungumza hapo ofisini. Yaani nilikuwa na feel kwamba aendelee tu kuzungumza. Yaani muda wote awe anazungumza tu, asiache. Sasa wakati mimi namshangaa shangaa akaniuliza pale, umekuja na chochote? Mimi haraka haraka nikatoa pale bahasha yangu nikampatia. Akawa anatazama akasema, nikamwambia Ndeana boss. Yes, Ndeana. Ndeana. Nimepatia jina lako sasa. Mimi hapa nikatabasamu. Akaniambia tena, Ndeana, una uzoefu sana. Umefanya kazi hoteli nyingi sana. Kwa hiyo unajua nini ambacho unakifanya. Na umesomea chuo kizuri tu. Ila kwa hadhi ya hii hoteli yetu, elimu yako ilikuwa bado bado. Sasa Ndeana, nitafanya nini kwenye hili? Hapo kwanza moyo wangu ulifanya pa. Akanitazama vile tena nataka kuanza kulia. Wakati ananitazama mimi chozi lilinitoka. Nikajikuta huku nasema kwamba yani hapo naomba yani tena mikono yangu hii nimekusanya hivi kwa pamoja kuonyesha unyenyekevu mkubwa mno. Nikamwambia naomba unisaidie. Naomba unisaidie kama mdogo wako kaka. Nakuomba sana usiniache kisa elimu. Mimi naweza kazi, najua kila kitu kuhusu hii kazi. Naomba unisaidie kwa ajili ya familia yangu. Nakuomba sana, nakuomba sana bosi, naomba hii kazi mimi naomba. Sasa huyu mwanaume Stewart unajua alinitazama na kisha akatazama pembeni. Na baada ya hapo aliinuka na kisha akanifuata upande niliokuwa nimekaa. Akakaa mbele yangu na kisha akaniambia huku akiwa anainua uso wangu, akaniambia, Ndeana, mwanamke akilia kikawaida moyo wa mwanaume ni lazima uumie. Na kama sivyo basi huyo mwanaume ni katili. Ndeana, sipendi kuona mtu analia. Hii kitu huwa inanisumbua sana. Na mrembo kama wewe unalia, sasa nawezaje mimi kuvumilia? Hebu futa machozi yako alafu nikwambie kitu Ndeana. Pale haraka haraka nikaanza kufuta machozi. Na kisha sasa nikawa namtazama, aliniambia kwa kunitazama usoni, akaniambia kusema ule kweli kutoka moyoni, sina mimi mashaka na utendaji wako wa kazi. Na urembo wako kusema ule kweli siwezi kuupinga. Lakini kumbuka kila mahali na utaratibu wake. So unalijua hilo. Basi na sisi hapa tunazo taratibu zetu na namna ya kuweza kuajiri watu na vigezo vyao. Wewe mwenyewe si unaona, kwa heshima dadako Martha, na ndio maana uko hapa. Kwa maana sasa tunapitia wakati mgumu sana kiuchumi juu ya corona. Ingawa kwa sasa ni nafuu, ila kuna nchi bado wamefunga mipaka. Lakini mimi bado nilitaka wewe uweze kufika hapa. Sasa Ndeana, hebu nisikilize. Ondoa shaka na hofu. Bila shaka umeacha taarifa zako muhimu zote. Kwa hiyo utapigiwa simu na utaitwa. Kwanza wewe kukaa hivi na mimi ni ushindi tayari. Niamini mimi.
Kusema ule ukweli, moyoni mwangu nilijikuta nanyong'onyea. Sikuwa najua kwamba elimu yangu nayo pia ni tatizo pale. Nilijikuta hata tabasamu lile siwezi kutabasamu tena. Huyu bosi Stewart akaniuliza, mrembo, ina maana kwamba huniamini tena? Hapo kusema ule ukweli nilishindwa hata kumjibu. Na yeye akaendelea kuniambia, akaniambia ndio kwanza tumekutana. Ila mimi nakuamini. Hata nataka kukupa kazi. Lakini wewe mimi huniamini kwa nini? Hapo kwa upole nikamtazama na kisha nikamuuliza, boss, kweli utanipa kazi mimi? Kwa sasa hebu tulia. Mimi nitakupa kazi. Tulia niweke mambo sawa na kisha utakuja kuanza kazi. Ila ni lazima ukubali kuwa hutoniangusha. Boss, mimi sitakuangusha, I promise you. Hapo bosi Stewart unajua alitabasamu na wakati huo simu yake ikawa inaita. Akanitazama na kisha akaniambia, Ndiana, tumeshamaliza mazungumzo. Subiri simu kutoka kwetu. Hapo mimi nikatabasamu sasa, na mimi ndo siwezi kurudi nilipotoka, maana hoteli ni kubwa mno. Sijui hata nilipoingilia wapi na sijui hata pa kutokea ni wapi. Unajua akanitazama. Na Isa alilitambua hilo ya kwamba huyu kutoka hapa hawezi. Bosi akatabasamu pale na kisha akanishika mkono wangu. Tukatoka pamoja mpaka kwenye lift, akanielekeza cha kufanya na kisha aliniaga. Nilijisikia aibu vibaya mno. Ila alikuwa anatabasamu tu muda wote. Mimi nilifuata maelekezo nikarudi mpaka chini kabisa na nikatoka pale. Nilikuwa nina furaha. Nikawaza elimu, furaha ikaingia kinyongo. Nikabaki na huzuni. Kupata usafiri posta, unajua haikuwa kazi kwangu, na safari hii niliona tu ni bora nipande zangu daladala kuliko kupoteza pesa. Na kazi yenyewe sina uhakika nayo. Mpaka wanipigie. Na uhakika gani kama watanipigia? Basi safari ya kurudi nyumbani ilianza. Nikafika nyumbani. Nilipofika nilikutana na baba pamoja na dadangu Vanessa, walikuwa wamekaa sebuleni. Ni wazi walikuwa wananisubiria mimi. Baba aliponiona tu kwanza alitabasamu akasema, mwanangu Ndiana, kiukweli umependeza sana. Naomba uniambie mambo yameendaje huko. Dada yako amenielezea kila kitu na nina hamu sana ya kusikia, kutaka kujua kilichoweza kuendelea huko. Unajua kwanza niliwatizama kwa upole na kusema eti jamani, wameniambia nitapigiwa simu. Naogopa itakuwa wamenipotezea, kwa maana kwamba anasema elimu yangu ni ndogo. Ila anasema eti nimwamini kwamba nitapigiwa tu simu. Hapo kwanza baba alitabasamu na kisha akaniuliza, ndio maana ukalia? Hebu kaa hapa binti yangu, nikwambie kitu kimoja. Kweli nilisogea na kuketi karibu na babangu na kisha alisema, amekuambia ukweli kutokana na hadhi ya sehemu ya hiyo kazi. Na hata we pia unalijua hilo mwanangu. Hoteli ile ni kubwa sana mwanangu. Wazungu wanaenda sana pale. Watu wenye pesa zao wanaenda sana pale. Ukweli ndio unauma, ila ukweli unakomboa. Badala ya kulia sasa, unapaswa kumwomba Mungu upate nafasi ili ukusanye pesa, ujue ujiendeleze vipi ili hadhi yako iweze kuongezeka. Na naamini mwanangu, ukijiendeleza kidogo tu, basi hiyo hadhi yako itakuwa ni kubwa mno. Na unajua binti yangu, kampuni na taasisi nyingi kwa sasa haziajiri watu. Lakini wewe umeitwa na ahadi umepewa. Wewe ni wa kipekee sana. Hii ni nafasi yako. Ukisikia Mungu hufanya mambo magumu kwa rahisi, basi ndio maana ya hili. Mungu hajawahi kushindwa. Ukimtumainia Mungu utashinda tu. Mungu hajawahi kushindwa. Maadamu kwa kinywa chake huyo bosi amekuahidi, basi tusubiri simu yake tu. Wewe hapo ushapata kazi binti yangu. Unajua baba, wewe ndo ulivyo hivyo, kurahisisha mambo. Unapenda sana kurahisisha mambo babangu. Mimi baba naenda kupumzika, nimechoka sana. Hapo dadangu Vanessa akanitazama na kisha akaniambia, haya nakuja huko. Bado sijasikia kitu mimi. Mimi nikacheka nikasema, dada Vanessa bwana, niache mimi nimechoka. Basi kweli nilielekea chumbani kwangu, ili nafika tu dada Vanessa huyo naye akaingia chumbani. Kwanza akanitazama na akaniambia, hauko sawa mdogo wangu.
Niambie kuna nini? Hapo da Vanessa ilibidi nimsimulie maelezo ya Stewart alivyokuwa ananielekeza, na kisha dada akatabasamu akasema, sijui kwa nini sizingatii, ila naona kabisa ipo namna mdogo wangu. We kazi umepata. Mara dadangu Vanessa simu yake ikaita. Alikuwa ni Da Martha. Nikamwambia pokea Da Vanessa, pokea, tumsikie, pokea. Dadangu pale Vanessa akapokea, akaiweka loudspeaker, na Martha alianza kwa kucheka. Unajua hata dada akauliza, we sio kwa kicheko, kwa kicheko hiko kuna nini ndugu yangu? Da Martha akasema, Vanessa, we mdogo wako kiboko. Mdogo wako nimemnyoshea maelezo. Unajua tangu nimjue bosi wake sijai kupata usumbufu kama huu. Kidogo tu anasema Martha, ndugu yako mtoto mzuri. Kidogo tu anatuma ujumbe, oh ana rangi nzuri. Mara oh sijui nimeumia kuona analia. Mpaka nauliza maisha yake. Na kuambiaje kwa mwendo huu dogo kabisa kapata. Dada Martha alivyozungumza hivyo, Da Vanessa akauliza kwa furaha, wewe usiniambie, ina maana huyo bosi ndo anayeongea hayo? Da Martha akasema sasa kumbe. Hapo kwanza Da Vanessa akanitazama. Kisha akasema, asije kuwa kamtamani mdogo wangu na kazi asimpe. Martha akaongea kwa sauti ya upole akasema, Vanessa ndugu yangu, mdogo wako ni mdogo wangu. Siwezi kumpeleka kwa mtu mbaya. Tangu nimefahamiana na huyu kaka ni mtu wa heshima mno. Kwanza hana hayo mambo, na kama ni upendo atakuwa kampenda kweli. Ila kiukweli mimi hajaniambia kuhusu mapenzi, anamhurumia tu na kuona kwamba ni binti mzuri, lazima atamsaidia tu. Naomba uniamini kwenye hilo. Ila masuala ya mapenzi kaka watu, kusema kweli tusimzingizie, wala hata hajagusia hilo. Dada Martha alipozungumza hivyo, dadangu Vanessa akasema, ah, najua kipenzi changu, mimi nimesema tu, si unajua tena. Martha ni kama vile akupenda, ile furaha sasa ikawa imemkata kabisa. Akaaga pale akasema, haya basi kwa heri. Dadangu Vanessa akauliza, rafiki, mbona kama vile nimekutoa kwenye moodi? Martha akasema hakuna shida, kukiwa kuna lolote tutawasiliana. Akakata ile simu. Dadangu Vanessa akasema, nika nimemuudhi eti eh? Mimi nikamtazama da Vanessa kisha nikavuta pumzi nikasema, tutafanyaje sasa dada? Dadangu Vanessa akasema, bwana nitaomba radhi mdogo wangu, wala usijali. Nilimtazama na kisha nikamwambia da Vanessa, mimi najua hofu yako dada. Tazama, mimi ni msichana mdogo. Nipo hapa mjini siku zote. Nimekutana na mambo mengi sana. Najua mazuri, najua na mabaya. Naomba sana dada usiwe na wasiwasi. Na kuomba mimi nitajilinda. Hapo dada kwanza alitabasamu na kisha akaniambia, mdogo wangu, asante. Da Vanessa aliponiambia hivyo kwanza nilitabasamu na alipiga pale simu pale pale tena. Martha alipokea na dadangu akasema, rafiki yangu bwana, ni kama vile nimekukwaza. Nilikuwa natania tu ndugu yangu, naomba unisamee nimeteleza. Da Martha alivuta pumzi na kisha akasema, nimejitoa kusaidia kwa maana kwamba mdogo wako ni mdogo wangu pia. Sasa kwa nini muuze? Mimi sina hayo mambo. Kweli dada Martha anaonekana alikasirika. Basi da Vanessa pale akauliza, umenisamee? Da Martha akacheka akasema, anajua unamlinda mdogo wetu. Ila bila shaka naye pia anajua mazuri na mabaya. Hawezi kupotea, na pia anajua wanaume wabaya na wazuri. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kumwelekeza tu. Basi kweli wakacheka pale. Mimi nikawa nawasikiliza tu, na kisha dadangu Vanessa akasema, sasa itakuwaje maana sikia elimu pale ndo kigezo. Dada Martha akasema, kwa sasa siwezi kulisemea hilo. Ila tu nimepanga kukutana naye kesho, subirini simu yangu. Dadangu Vanessa akasema, haya asante bwana ndugu yangu, sina hata neno. Dada Martha akacheka kidogo na kisha akasema, sisi ni familia. Basi ndugu yangu msalimie sana mrembo wetu, bye. Akakata ile simu. Dadangu Vanessa unajua alinitazama na kisha akaniambia, sikiliza, usijali mdogo wangu, utapata tu kazi. Siwezi ongea sana, wewe ni mzoefu na hii kazi. Kwa hiyo nakuombea tu upate hii kazi. Nikasema amina dada. Tupumzike sasa dadangu. Dada akaniambia, unataka ulale na njaa hii? Hebu twende bwana ukale na kisha utarudi kwa ajili ya kuweza kulala. Nilimtazama dadangu nikasema okay sawa dada.
Nilifanya kama dada alivyotaka. Na baba yetu kweli alituaga kwamba yeye anaingia chumbani kwake kwa ajili ya kuweza kulala. Basi kila kitu kikawa sawa kabisa kusema ule kweli. Nilikula pale, nilipomaliza niliona ni heri nioge kwanza ndo nipande kitandani nilale. Kwa nilifanya hivyo na nilipomaliza tu nikapanda kitandani. Wakati nimeshajilaza chali, mikono yangu nikiwa nimeikusanya tumboni na waza ni nini kinafuata. Ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Na ilikuwa ni namba ngeni. Alikuwa tu ameandika Ndeana. Ndeana. Kikawaida, unajua ukishakuwa mfanyabiashara au mwomba kazi, namba yako unaitoa kwenye, yani namba yako unakuwa unaiandika kwenye ma CV, kwenye biashara. Si unajua hivyo? Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Nikakumbuka ni dada yangu wa chuoni kipindi anatafuta kazi, siku moja alipigiwa simu kwa namba mpya. Anaonekana alikuwa na hasira sana ile siku. Sasa namna alivyokuwa anajibishana na ile namba mpya na akakata ile simu, ndo siku iliyoamua maisha yake. Kwa maana alikuja kugundua kwamba ilikuwa ni siku moja muhimu sana. Ilikuwa ni simu kutoka kwenye hoteli ya ndoto zake, na alikuwa anaitwa kwa ajili ya kazi baada ya kufanya interview. Hivyo alikosa kazi kizembe kabisa, kwa sababu aliona namba mpya na alivyoipokea, aliipokea kwa, yaani kwa sababu alikuwa kwenye mood off, yaani hakuwa kwenye mood nzuri. Akaanza kupayuka payuka, akapokea ile simu kwa hasira, afu akakata ile simu. Hakujua kwamba ilikuwa ni simu ya kazi. Tangu hapo na mimi ndo nikajifunza ustaarabu kwa namba mpya, haswa katika hii namba yangu ambao huwa naiandika kwenye ma CV hivyo na hivyo. Sasa ile simu ilipoingia nikaitikia pale, abe nani mwenzangu? Pale pale nikasikia, umefika salama mrembo. Unajua kwanza nikajikuta natabasamu. Nikaandika pale bosi. Akajibu tena ile message akasema hapana, mimi ni Stewart sio bosi. Hapo nikatabasamu nikasema nimefika salama, asante sana. Bado nalia toto. Mimi nikacheka ile toto yake. Nikamjibu nikamwambia hapana, hapana kabisa, hapana. Nakutakia usiku mwema Diana. Na kwako pia boss. Naitwa Stewart. Na mimi nikarudia tena kujibu, na kwako pia Stewart. Jamani, nilikuwa na tabasamu tu. Yaani hataki story nyingi. Wakati ni kama bado natamani aendelee, yani kama vile natamani aendelee kuchat naye. Nilikumbuka, lakini bosi hazoeleki. Hivyo nishukuru tu Mungu walau ninaye bosi ambaye anajali kuhusu mimi. Ninakumbuka ambavyo siku hii nililia. Nilikumbuka nyeli la jengo. Nilikumbuka aibu baada ya kusindikizwa na bosi wangu mpaka kwenye lift na akanielekeza namna ya kufanya ili niweze kutoka. Basi nikawa najichekea chekea pale kitandani mpaka nilipokuja kuweza kupitiwa na usingizi. Zilipita kama siku mbili hivi. Kulikuwa kimya. Hakuna simu kutoka kwa bosi wala simu kutoka kwa mdada Martha ambaye ni rafiki wa dadangu Vanessa. Wamejuana wapi mimi hilo halinihusu. Ila tu dada alisema kwamba ni kazi yake ndio ilipelekewa wakafahamiana. Basi ninakumbuka sana nilivyokuwa nikimlalamikia dada yangu ya kwamba tayari mimi nimeshakosa kazi na mambo mengi kama, yani nikawa namlaumu dada yangu kwamba mbona sipigiwi simu hivi na mimi kazi nimekosa hivi. Si unajua ile. Sasa siku hii nilikuwa niko na dada chumbani. Dadangu akaniambia, sikiliza mdogo wangu, wala usijali. Unajua mtu kusimamia hoteli kubwa kama ile ni kazi ngumu sana. Sijui ni kwa nini mdogo wangu, ila tu mimi bado nina imani ya kwamba wewe kazi utapata. Namuamini kama alivyokuahidi. Na hata hivyo mdogo wangu, tangu umerudi hujaniambia huyo tajiri ni mzee, mubaba au yupoje. Unajua kwanza pale pale nilijikuta nacheka, nikamwambia bwana, mimi na mawazo alafu unaleta masiara dada, kwa nini lakini? Dadangu akacheka akasema, hebu niambie bwana mdogo wangu, huyo bosi wako yuko vipi? Hapo nikamtazama dadangu nikamwambia, bwana bosi wangu mimi ni handsome kusema ukweli. Ananukia huyo. Ana sauti nzuri sana. Ni sio mzee, sio mubaba. Sijui hata tuseme ni nini, ila ni mwanaume makamo tu kijana. Wewe kwako kwanza ni mkubwa kiasi. Yaani wewe dadangu ni mkubwa. Alafu ni mcheshi. Ana utani mwingi sana. Jina lake anaitwa Stewart.
Mdogo wangu unavyomuelezea sasa. Haya mdogo wangu, mimi sitasema sana, ila unajua hawa matajiri sio watu wa kuwa nao karibu. Wana tabia ya kutumikisha watu kingono na kisha wanakuacha, wanaajiri watu wengine. Sasa ni la kusema hilo dada nawe. Bila hata kuniambia watu wanasema kila siku, na mimi ni shahidi pia katika hilo. Hawa watu mambo yao sio mazuri. Ingawaje ninaye rafiki yangu aliolewa na bosi wake, ila kiukweli mimi siamini mambo yao. Hapo tukacheka na kisha mimi nikamwambia dada, hata hivyo mimi sina hisia naye. Wala yeye pia haoneshi hizo dalili za kuwa na hisia na mimi. Kwanza mkaka watu ni mcheshi tu. Haya, leo nitampigia simu Martha tujue tutafute kwingine au tuendelee kusubiri. Sasa kabla sijamjibu dadangu Vanessa, uliingia ujumbe kwenye simu yangu na niliposoma alikuwa ni dada Martha. Kitu alichokuwa ameniandikia kilinishtua kidogo. Alikuwa ameniandikia, mrembo wangu, tunaweza kukutana leo, ila please hii ni kati yangu mimi na wewe. Hakuna mtu anayetakiwa kuweza kujua kuhusu hili. Ni muhimu mdogo wangu. Namna nilikuwa nasoma ujumbe, hata uso ulikuwa unaonesha kwamba nasoma kitu cha kustajabisha kidogo. Sasa dadangu Vanessa akaniuliza, kuna nini tena mdogo wangu? Hapo nikamtizama, afu nafsi yangu ilikuwa inagoma kumficha dadangu Vanessa. Ah, vipi nikienda huko afu nikapata na matatizo? Ni bora nimwambie tu. Hivyo nikamuonesha ule ujumbe. Dada akatizama akasema, usikute huyo. Huyo anataka udalali huyo. Kusema ule kweli mdogo wangu, pesa sina kwa sasa. Wewe nenda, ukirudi utaniambia amesemaje. Hapo nikamtizama dada, nikamwambia kwa upole tu, nikamwambia dadangu, sawa. Kwa sasa kama anataka udalali, tutakuwa tumeshakosa kazi dadangu. Hapo dadangu Vanessa akanigusa begani. Akaniambia, mdogo wangu jiandae. Uende mdogo wangu, nenda. Nikamwambia dada, basi niombee dadangu. Na kusubiri kwa hamu. Nitaanza kukupa habari nikiwa huko. Si unanijua sinaga subira kwako mimi dadangu. Basi kweli tukaishia tu kucheka. Nilijiandaa pale. Na kisha nikawasiliana pale na dada Martha, tukakubaliana mahali ambapo inatakiwa mimi nimfuate. Nakumbuka nilikutana naye na nakumbuka tulikaa ndani ya gari, alinisalimia huku akawa ananiuliza nyumbani wazima? Nikamwambia wazima sana dada, hapo natabasamu. Akaniambia Vanessa anaendeleaje? Nikamwambia pia mzima. Akanitazama na kisha akaniuliza, hivi mdogo wangu wewe, wewe unaye mpenzi? Hapo kwanza kidogo nikashtuka. Akanitazama kisha akacheka akasema, sikuulizi kwa maana mbaya Ndeana, ila unajua una uzuri wa ajabu sana wewe. Kuna mvuto ambao unao, I say, sijui kama huyo mpenzi wako anajua kama anao mgodi kwenye maisha yake. Wewe ni kazuri eti. Mimi pale nikacheka nikamwambia dada Martha bana, wewe upoje lakini mimi sio mzuri hivyo. Ila vile tu labda mvuto, ila mimi nipo kawaida, na hata hivyo dada wewe pia ni mzuri sana. Jitazame jinsi ulivyo. Hapo dadangu akatabasamu na kisha akavuta pumzi akasema, hebu tuachane na hilo mdogo wangu. Sawa Ndeana. Nimekuita hapa mimi na jambo la muhimu sana. Nataka maisha yako yabadilike. Nataka uwe mwanamke mwenye mafanikio. Si umeona mimi dada yako jinsi nilivyo naendesha gari. Napendeza, napata kila ninachokitaka. Na ndio nataka nawe kwako uwe navyo. Tumia vizuri huo uzuri wako ulionao. Hapo mimi nikawa nashangaa shangaa tu. Kisha nikamuuliza swali, yani kubadilisha maisha yangu kivipi dada, sijakuelewa. Dada Martha kwanza akaonekana kama vile anapoza kolomeo lake na kisha akanitazama akaniambia, wewe sio mtoto ujue. Kinachoongelewa hapa ni baina yetu. Sikia nikwambie, kuna kitu kimetokea. Stewart amevutiwa sana na wewe. Stewart anakupenda sana, lakini anaogopa kukwambia. Na ndo kitu ambacho mimi nimekiona. Anatamani apate muda peke yenu wewe na yeye. Yaani nyinyi wawili tu, kisha akupe kazi.
Hapo kwanza nilishtuka nikamuuliza dada, ina maana kwamba anataka kulala na mimi kwanza? Dada, sitaki kuamini kama ndo anatakiwa kufanya hivyo. Mimi nakuibia siri mdogo wangu. Lakini hajasema chochote. Hajasema chochote. Ila kila muda anakuwa anakuzungumzia wewe. Mdogo wangu Ndiana, wangapi wanatamani kufanya kazi hoteli kama ile? Wewe jitoe kwa ajili ya maisha yako. Hivi unafikiri watu wanafanikiwa kirahisi? Jitoe mdogo wangu akupe kazi. Watu kibao wanatamani nafasi kama hii na hawapati tena, ni wazuri kukushinda hata wewe. Wewe kutana naye tu hata mara moja tu uone kama hujapewa hiyo kazi. Mimi naona kabisa anakupenda yule. Naona hilo kwa sababu yule namjua. Kwani Ndiana, nikuulize kitu. Wewe ni bikra ya kwamba hujui mwanaume maishani mwako yote? Yaani kwenye maisha yako yote humjui mwanaume? Hapo sasa mimi nilimshangaa dada Martha. Ilibidi nimuulize dada Martha, yaani bikra na kazi wapi na wapi? Mimi nataka kazi, sitaki mahusiano. Nisikilize Ndiana, mimi sikubembelezi mdogo wangu. Nilikuwa tu natamani upate maisha mazuri. Stewart ana uwezo wa kupata mwanamke yeyote anayemtaka. Wewe unamuonaje kwani? Sio mwenyewe unaona ni mwanaume haswa ukimtazama tu. Hebu nisikilize kipenzi. Ndoto ni gharama. Watu wanafanikiwa wamepitia mengi mno. Sasa mimi sijui wewe ukimpa raha utapungukiwa nini. Lakini kama hutaki mahusiano naye, mpe penzi, kisha pata kazi, endelea na maisha yako. Lakini kama hutaki, basi tena wenzako wanatafuta kazi. Muda huo sasa, msikilizaji, mimi machozi yananitoka. Ina maana kwamba hii ndo tabia yake dada. Hapo dada akaniambia kwa upole, kisha akatabasamu akasema, sikiliza, Stewart amekupenda sana na kila muda anataja jina lako tu, kila muda ni wewe tu. Mdogo wangu Ndiana, mpe hiyo nafasi. Mimi na wewe letu moja, ninakusaidia ili uweze kufanikiwa. Anakupenda yule, niamini mimi. Sikia, najua ni ngumu, hata mimi sikutegemea hili. Kama humpendi, mimi sikulazimishi, ila nakupa muda siku hii ya leo. Uhakika nilionao ni kwamba muda utakapompa penzi ndio muda utakaoamua ni lini uanze kazi. Kazi ushapata mdogo wangu, ila natamani muda na wewe wa faragha. Sasa kazi ni kwako, hoteli ndo ile, hadhi kubwa mjini hapa, na wewe hutaki kisa eti penzi tu. Penzi kitu gani Ndiana? Mpe tu, si kitu cha mara moja. Kisha wewe utajua kwamba anakupenda au hakupendi. Nilimtazama dada Martha na kisha nikasema, dada, kiukweli sikudhania kama unaweza kunifanyia hivi. Sema ule kweli umenikosea sana. Mimi Ndiana sijalelewa na kukuzwa hivyo. Abadani asilani siwezi kuvua utu wangu kwa sababu tu ya kupata kitu fulani. Dada, asante kwa msaada wako, ila sipo tayari kwa hilo. Hapo bila ya hofu wala wasiwasi, dada Martha akanitazama na kisha akasema, hata mimi sijazaliwa familia tajiri na bado napambania kufika mbali zaidi ya hapa. Nilipata tu sehemu kama hizo nazokuambia, na sasa niko hapa kama unavyoniona. Uzuri ni kuwa wewe unapendwa, mimi sikupendwa hata kidogo na mtu aliyenifikisha hapa, alinitamani tu. Ndiana, bahati haiji mara mbili mdogo wangu, na kama ikija mara mbili basi wewe ni wa kipekee mno. Ushauri wangu, usiutumie moyo wako, tumia akili yako kwenye hili. Unaweza kuondoka kwa sasa, sitaki unitafute. Ukiwa tayari, naamini unataka kufanya kazi sehemu nzuri, kulipwa vizuri na kufurahia maisha. Changamka. Mjini ni kuchangamka. Usione watu wanahangaika na maisha ukajua wapo wapo tu. Kuna mabosi na matajiri kama Stewart wapo nyuma yao. Unapendwa mama, nafasi ni ya kwako. Bye. Mnaweza kwenda sasa. Hapo wakati namtizama kwa hasira, nisijue hata nimjibu nini, simu yangu iliita na alikuwa ni boss wangu. Nilimsevu hivyo tu boss.
Na nilipoona simu yake, kabla hata sijashuka kwenye gari ya sister, hasira zilinibana. Nikajikuta nalia, nikasema, boss, ina maana huwezi kunipa kazi bila masharti, si ndio? Kwa nini unanifanyia hivi mimi? Ina maana hii ndio tabia yako? Vipi kama dada yako mdogo wako wa kike akafanyiwa unachotaka kuweza kunifanyia? Nashukuru sana, ila mimi sipo tayari. Nilipotaka kukata hii simu, nikaisikia ile sauti nzito ikiniambia kwamba Toto, tuliza hasira. Sitaki ujisikie vibaya na wala sina maana mbaya kwako. The case is nakupenda. Tangu siku nimekuona kwa picha tu nikakupenda. Unaweza kuwa mpenzi wangu hata kabla hujaingia kazini. Diana, wewe ni mwanamke ambaye mimi namtaka kufanya naye maisha. Sina sababu ya kujieleza sana. Nimekupigia kwa sababu nilikuwa nimekumisi sana. Ila uhalisia ni kuwa nina kazi sana leo. Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Nakuomba sana. Kesho tukutane tuzungumze na sitakulazimisha. Nakuomba sana mtoto mzuri. Kiukweli nilijikuta siwezi kumjibu, nilikuwa navuta tu pumzi na kisha simu hii ilikata. Dada Martha alinitazama na kutabasamu akaniambia ni yeye sio eh? Hapo nilivuta pumzi yangu na kumtazama. Dada Martha akasema, sikiliza Diana mdogo wangu. Wewe ni nani? Bosi kama yule anakupigia simu mtu kama wewe. Haya, mimi yangu macho tu. Naomba nikuache, tutawasiliana kama nikisikia lolote. Kumbuka ni kati yetu hili tulilozungumza. Nilishuka kwa gari nikiwa nimechoka vibaya mno. Nikiwa sijui nini cha kufanya. Bosi wangu alinitumia ujumbe akaniambia, usikasirike Diana. Uwe na siku njema. I miss you Toto. Nilisoma tu na kuvuta pumzi nyingi sana huku nikiwa nimeshika kichwa changu kwa kuchoka, maana hata sasa sielewi. Kusema ule kweli, kazi naitaka. Hoteli ile ni kubwa mno, yani mimi ni kufanya kazi pale ni ndoto yangu. Ila tayari bosi anataka penzi na mimi. Nitafanyaje sasa? Miguu yangu ilikuwa ni mizito, nguvu ziliniishia. Ilibidi sasa nitafute mahala nikae. Ndani ya moyo wangu nilikuwa nasikia sauti ikisema, usitoe utu wako kupata kitu. Ipo siku utapata kilicho bora zaidi. Sasa kila nikisikia ile sauti, machozi yananitoka, roho inaniuma kuikosa hoteli kubwa namna ile. Picha za jengo lile nikilikumbuka, furaha mimi kufika pale kwenye lile jengo kwa mara ya kwanza, namna nilikuwa nasubiri kwa hamu kufanikiwa. Yani matukio mengi mazuri mazuri yakawa yanajirudia kichwani mwangu. Roho inaniuma sana. Kwa maana kwamba mimi sipo tayari kutoa mwili wangu kisa kazi nzuri. Nikiwa nawaza, ujumbe tena ukaingia kwenye simu yangu. Nilipotazama alikuwa ni bosi wangu Stewart. Alikuwa ameniandikia hivi, Diana mrembo wangu, vipi umeshaondoka? Martha ameniambia kwamba hauko vizuri na mimi sipendi kukuona au kuweza kukuharibia siku yako. Tafadhali naomba nikuone. Nilisoma ule ujumbe bila hata kutaka kufikiria, haraka haraka nikamjibu ya kwamba nimeondoka. Ujumbe mwingine ukaingia ukasema, oh, kumbe hata wewe ni muongo Diana. Na kuona hapo unaniambia kwamba umeondoka, please. Haipendezi. Hapo mimi sikumjibu sasa. Badala yake nikageuza tu shingo. Nikaanza kushangaa huku na kule, pengine labda ningeweza kumuona, ila haikuwa hivyo, sikumuona. Wakati nataka nimtumie ujumbe nimuulize wapi alipo, nilishtuka naguswa bega na nikaitwa pale kwa sauti yake nzuri mno, akaniambia Diana. Hapo kwanza nilitulia tuli, kwa maana ya kwamba tayari nimeshajua yuko pale, na pia nimetulia kwa maana ya kwamba nashindwa, sijui hata nifanye nini. Akaniita tena Diana. Hapo nikainua kichwa changu na kumtazama. Sasa mimi moyo huu jamani. Ui. Hapo moyoni nina uchungu ambao nashindwa hata kujizuia kabisa. Nina uchungu unaofanya machozi yanitoke na nishindwe kujizuia kabisa yani. Ilibidi sasa niinue uso wangu nikamtazama. Ili namtazama tu machozi yakanitoka na hasira juu yake ikaongezeka. Nilijikuta namuuliza, ina maana kwamba wewe unanifuatilia maisha yangu, si ndio? Unanifuatilia eti?
Hapo bosi wangu alitazama huku na kule na kisha akasema, hebu kuwa mstaarabu basi Diana. Kwani wewe ni Mswahili hivi? Relax. Ingia kwa gari na kisha tuzungumze. Hapo kwanza nilivuta pumzi nikamwambia Stewart, sina haja ya kuweza kuingia ndani ya gari yako. Tumemalizana. Kama ambavyo nimesema kwamba siwezi kutoa utu wangu kwa ajili ya kazi. Yaani ndio iko hivyo hivyo tu, yani siwezi kubadilika. Tumemalizana, I'm done. Hapo kwanza Stewart akatabasamu. Kiasi sasa nikaona hata ule mwenye wake ule. Mimi nikainama chini na kisha Stewart akaniambia, sikiliza Diana, mimi sitaki kukuumiza. Na ndio maana nilipoambiwa upo hapa ikabidi nikutafute. Diana, mimi siwezi kufanya kitu kibaya mtoto mzuri kama wewe. Sikia, kama unaona mimi nitakudhuru, chukua simu yako kisha mwambie mtu ambaye unamwamini kwamba upo na mimi. Na ikiwezekana chukua picha kabisa mtumie, ili ukipotea basi mimi ndo niwe wa kwanza kuweza kuulizwa kuhusu wewe. Hapo nilimtazama Stewart na kisha akaniambia, okay, simama sasa. Kweli nikasimama, na baada ya kusimama yeye akatoa pale simu yake na akapiga picha akasema, okay, tazama hapa. Hata picha yenyewe haina yale makeke yenu ya watoto wa kike. Angalia, lakini picha imependeza namna hii. Diana, wewe ni msichana mzuri sana. Akanitumia ile picha na kisha alinishika mkono pale mpaka kwa gari yake. Alinifungulia mlango wa gari yake, niliingia na kisha nikakaa. Hapo sina hata raha ya kufanya lolote lile wala hata kuzungumza lolote. Na baada ya kuingia tu alianza pale kuzungumza, huku akawa anatazama usoni mwangu, akawa anasema, Diana, kiukweli naomba unisamehe sana. Mimi hapo namtizama tu. Yeye akaendelea kusema, nisamehe Diana. Sikujua kama utachukizwa na hisia zangu. Nafahamu kama unawaza mambo mengi sana katika kichwa chako. Mimi wala sikatai. Ni kweli huenda hizi ni tabia za wanaume walio wengi. Diana, mimi ni Stewart, sifanyi hivi ili nikupe kazi. Trust me or not. Tangu siku ile ambayo dada yako Martha aliponitumia picha yako, ulikamata sana moyo wangu. Uzuri wako, upole wako, macho yako, midomo ya kipekee sana ni vitu ambavyo kila nikivitazama nashindwa kujizuia. Pengine unachukia hata kusikia haya maneno yangu, ila wacha niendelee kuweza kuomba msamaha kwa maana ya kwamba sitaacha kusema ya kuwa nakupenda. Diana, mimi nakupenda kweli. Haki ya Mungu nakupenda kweli. Nimekutana na wengi sana. Ni kweli nimeona wengi mno, ila wewe umeushika moyo wangu na umeishika akili yangu kwa namna ya kipekee mno. Sipendi kukuona unachukia na kukosa furaha, ila kama kusema neno nakupenda kwako ni chukizo la moyo wako, ni sawa. Ni sawa kwa hili, sitazuia kuchukia, kwa maana ya kwamba neno nakupenda itakuwa ni wimbo mzuri sana wa kutoka katika moyo wangu. Kipenzi, ninaposema haya maneno ninasikia amani ya ajabu sana kwenye moyo wangu. Ninaona ajabu sana. Mimi Stewart napenda kiasi hiki. Sijui umenifanya nini wewe mtoto, ila amini usiamini, wewe ni mke wangu. And this time next year utakuwa madhabahuni ukisema yes I do. Nakupenda sana Diana, na nataka kuwa mwanaume wako utakayetumia maisha yako yaliyobaki duniani pamoja na yeye. Diana, ina maana kwamba wewe mimi hunipendi hata kidogo, kusema ule kweli. Diana, tell me please, nakuomba. Msikilizaji, imagine ndo ungekuwa wewe, hebu fikiri ungemjibu nini Stewart? Yaani kwanza anaongea kama vile amejipanga. Utulivu na umakini sasa. Sauti imetulia, haina kelele. Maneno yake yanapangilika ipasavyo. Unajua nilijikuta ninamisha pale tu kichwa chini, kwa maana ya kwamba maneno yake yalikuwa yamenifika kweli kweli. Maneno yake yalikuwa yananigusa na kunisisimua kwa namna fulani hivi mwili wangu. Ila haki ya Mungu, sitaki kuwa na mahusiano naye. Na kazi naitaka. Alinishika juu ya paja langu. Mimi nilishtuka fulani hivi na yeye pia akatabasamu akasema, Diana, nakuomba uzungumze kidogo basi.
Hapo taratibu akainua uso wangu. Nikamwambia tu boss. Stewart akatikisa kichwa akasema no. No, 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 Toto. Stewart. Kwani jina langu ni baya namna hiyo? Stewart. Nilipomwita jina lake akawa na tabasamu. Sasa huyu mwanaume wa makamo akitabasamu tu, tabasamu lake ni kama vile lina uchawi. Yaani ushai kukutana na mtu mwenye tabasamu zuri? Ni kama umuombe muda wote vile awe anakutabasamulia tu. Kwa maana ya kwamba unaona uzuri wa ajabu mno kuhusu Mungu kwa watu kama hawa. Sasa Stewart ndiye mtu wa namna hiyo jamani. Mpaka nimefika hapa sijawahi kuona tabasamu la kipekee kama la Stewart. Nikajikaza pale nikamuuliza, ina maana kwamba Stewart, siwezi kupata kazi mpaka niwe mpenzi wako? Hapo Stewart kwanza aliushika mkono wangu na akaniambia haina maana hiyo, ila mimi nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Ingekuwa hivyo basi wale wasichana wote wa kazini wangekuwa ni wapenzi wangu, si ndio? Lakini mimi sitaki kuwa na mahusiano na bosi wangu. Mimi nawe hatujuani. Sio bosi wako. Mimi nakupenda Diana. Diana, I love you so much. Please Diana, accept my love. Wewe ni mwanamke ambaye nataka kulala na kuamka naye maisha yangu yote. Wewe ni mwanamke ambaye najua watoto wangu watakuwa salama na amani wakiwa kando yako. Diana, wewe hapo. Ni wewe hapo peke yako. Hebu fikiria kuhusu mimi. Sitaki kuzungumza sana ukaniona mimi ni mwongo. Leo mimi ni dereva wako, sasa nataka nikuzungushe uone jiji hili zuri kwa uzuri. Na tena uone na hoteli zingine, na kisha uone ile hoteli yetu na wewe ukiwa ndio Mama Stewart. So utakuwa mmiliki nikikuoa. Hapo mwanaume huyu jamani alitabasamu. Yaani kama vile alikuwa ameshajua kwamba tabasamu lake mimi linanimaliza. Mimi nikawa natamani kumwambia sitaki, ila nashindwa. Huyu mwanaume ni mwanaume, sio wale wanaume ambao kuhusu mapenzi hawajui chochote. Huyu anaonekana kwanza ni mpenda mapenzi, yani anayejua mapenzi. Kwa maana kwanza jinsi anavyozungumza, jinsi anavyojali kuhusu furaha na mambo kama hayo. Nikisema mwanaume presentable, nadhani tutakuwa tunaelewana. Huyu ni wale wanaume ukienda naye sehemu, basi watu watajua tu kwamba hiyo sehemu kweli mwanaume kaingia. Huyu ni yule mwanaume hujielezi sana kumtambulisha kwamba ni mwanaume wako. Yaani kwa lugha nyepesi, mtazame Ankojay yule mkaka. So handsome, charming, cool boy, tanashati, ana muonekano, yani ukienda naye hivi sehemu unasema kweli hapo mwanaume kaingia. Maana kuna wanaume unajieleza kisha ndo unakuja kumalizia huyu ni mpenzi wangu. Yaani mpenzi wangu inakuwa mwisho. Ila huyu sasa Stewart, unaweza ukatamani sana mtu akuulize ili tu useme kwamba he is my man and I love him. Kwa kweli ni mwanaume safi sana kusema ule kweli. Mcheshi, muhandsome, ana mvuto, ana sifa nyingi kumhusu mwanaume. Hasifiwi sana, ila ndo namuelezea sasa. Na kubwa kuliko ni bosi wa hoteli kubwa ambayo mimi natamani sana kwenda kufanya kazi. Kusema ule kweli, ninatamani sana hata iwe kesho nipate hiyo kazi. Sasa wakati tupo kwenye gari akaweka nyimbo za Injili kwenye gari. Nilishangaa nikamuuliza, unasikiliza Injili pia? Yeah, why not? Hapo nikatabasamu nikamwambia, unajua wanaume wengi hawapendi kujiweka karibu na Mungu. Na hata hivyo watu wenye pesa wao hujihisi tayari wana kila kitu, hawajui tena kuhusu Mungu. Toto, mimi nimeumbwa na Mungu. Tena kila nikimfikiria Mungu ninaogopa sana kwa sababu nampenda. Na tena hata hivyo, Diana, mimi nimetunzwa na kulelewa katika familia ya kumpenda na kumjua Mungu sana tu. Na ndio maana na mimi nampenda sana Mungu.
He. Jamani nilishangaa, nikasema hongera. Vipi wewe? Unampenda Mungu Ndiana? Yeye ndo kabla ya kuanza jambo lolote. Na Mungu huyo huyo ndiye baada ya jambo lolote. Kiufupi mimi huwa naanza na Mungu na huwa namaliza na Mungu. Wow. Interesting. Sasa Ndiana, kama ni hivyo, kanuni ni nzuri sana na ni rahisi sana. Basi hata hili langu kabidhi kwa Mungu. Nina hakika 100% Mungu atafanya njia. Wewe pia ni wa kwangu. Wewe wa kwangu peke yangu. Muombe Mungu juu ya hili. Unajua nilimtazama usoni, kisha aliendelea tu kuendesha gari. Huku akawa anaimba ile nyimbo ambayo ilikuwa inapigwa pale. Tena naimba kwa uzuri kabisa, ni kama vile ni yeye ni msanii. Mimi nikawa nashangaa sana kusema ule kweli. Alikuwa ananizungusha huku na kule, anaimba, ananitazama na tabasamu yeye mwenyewe, hana hata shida. Nakwambia kumbe jiji hili bwana ni zuri mno. Wewe pengine unaona tu hapo unapoishi na mazingira jirani tu na pengine kazini hivyo. Kwa kuna sehemu tu labda umezoea kwenda, kwa maana kwamba ndo sehemu ambazo unapita kila siku. Ila jamani hili jiji ni zuri mno. Basi nikiwa na dereva wangu mwenyewe ambaye ndiye bosi wangu, simu yangu iliita pale. Alikuwa ni dadangu Vanessa, nikapokea. Dadangu alianza kusema, wewe mbona sasa mbona kimya? Mimi nimekaa na hamu ya kusikia wewe upo tu kimya vipi? Hapo kwanza nikacheka kidogo. Nikamfanya dadangu sasa asiwe na wasiwasi. Nikamwambia bwana nakuja. Nakuja dadangu, wala hata usiwe na shida. Hebu fanya haraka sasa. Mimi nina hamu, unajua. Hamu inaniua mimi huko. Kiukweli nikajikuta pale nacheka. Dada akakata ile simu. Sitaki akaniuliza, nani tena anamfurahisha Ndiana wangu? Nikamwambia ni dadangu Martha. Hapana. Huyu ni dadangu wa kuzaliwa kabisa. Amenikumbuka. Inabidi niwahi nyumbani. Ondoa shaka boss. Dereva wako niko hapa na nitahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Nyie, nilijikuta na tabasamu, yani hata nacheka. Akauliza umecheka kumbe? Kumbe naona unacheka eh? Ai. Nikamwambia kwani umeniita boss? Hapo hakunijibu, badala yake tu aliendesha gari na mimi pia nikawa nazidi kushangaa jiji hili jinsi lilivyokuwa zuri. Kisha tukafika mahali, alisimamisha gari na akaniambia, Ndiana, nakupenda. Kuwa mpenzi wangu tafadhali. Siwezi kujizuia kwako. Hisia hizi ni za kweli. Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Nipo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako kwa sababu wewe ndio furaha yangu. Nakupenda na nasikia furaha ambayo sijawahi kuwa nayo kabla. Hapo kusema ukweli mimi nilimtazama naye akanitazama na kisha akatabasamu, alafu akashuka na akaja kunifungulia mlango. Mimi mwenzenu unajua nilizoea supermarket moja tu, Mlimani City pale. Nikichoka nibebane na wenzangu tukasafishe macho. Sasa huyu mwanaume alinipeleka moja kati ya supermarket nzuri afu kubwa sana huko maeneo ya Posta. Tena alinishika mkono wangu na tuliingia na tukashikana mikono huku akiwa na furaha sana. Na baada ya kufika ndani akaniuliza, unataka nini toto? Unajua nilimtazama tu kwa maana kwamba mimi sikuwa nimejipanga kusema ule kweli. Akatabasamu akaniambia, wakati unafikiria, pata kwanza ice cream. He, nyio mi huyu napelekwa sehemu ya ice cream wakati mimi nikinunua ice cream nimejitahidi basi ni zile koni za bukubuku 1000 moja. Au zile za 1500. Zaidi na zaidi ni zile ambazo ni za ukwaju, mara maziwa na vitu kama hivyo. Hasa leo hii mimi nanunuliwa kubwa na gharama yake tena we. Akaniuliza, nyumbani si kuna friji toto? Sasa friji nyumbani kwetu lilivyo, leo linawaka kesho linazima. Nikamwambia tu bwana, mimi moja inanitosha, zaidi hapo zitaharibika. Okay, nimeelewa. Na basi chagua ambayo unaitaka na kisha sasa useme tununue nini kwenye soko hili. Unajua mimi nilibaki namtizama tu usoni. Yeye akatabasamu akasema, hujanizoea tu. Basi sawa, nanunua pale mahitaji ya nyumbani. Nikasema hivi hivi unajua nyumbani wanajua mimi sina pesa. Sasa nitasemaje nikienda na hivi vitu nyumbani? Kama ukishindwa kusema mpenzi wangu kanunua, basi useme mtoto wa Mungu kanunua. Pale alianza kucheka na mimi nikajikuta nacheka. Basi akanunua pale vyakula pale vya nyumbani Na mafuta, mara maziwa ya kopo, sukari na vitu vingine vingi tu. Na kisha akanunulia vitu vya kitoto, yani kama vile chocolate, pipi nzuri na vinginevyo vingi tu. Tukaenda kulipia pale na nakumbuka alilipa kwa kadi. Na kisha akaniambia, naomba nikupeleke nyumbani. Nikamuuliza, nyumbani? Nyumbani? Ina maana hutaki nipajue kwenu? Yani hapana, ila yani sio sasa hivi. Yani naomba tuongee tu kwanza kuhusu kazi. Nilikuahidi kazi na nitakupa kazi, ila nami ninaomba uwe mpenzi wangu. Kazi hata ukisema Jumatatu utaanza, ila uwe mpenzi wangu na kuomba sana kwenye hilo. Sitaweza kukaa nawe kazini ili hali ikiwa umenikataa mimi. Unataka penzi langu kwa mara moja au unanipenda? Nilipomuuliza hilo swali, unajua nilimwona Stewart akinitazama kwa kushangaa. Na kisha akaniuliza, Ndiana, ina maana unaona mimi ni wale vijana wa kula na kukimbia, ni kama muhuni fulani? Mimi nakupenda, nataka penzi lako maisha yangu yote. Mimi siwezi kuwa mpenzi wako Stewart. Kwa nini? Ninazo sababu nyingi tu za mimi kutokuwa mpenzi wako. Stewart hapa alitabasamu, kisha akawasha gari. Akasema, hutaki kuwa mpenzi wangu, ila unaweza kunipa penzi upate kazi, si ndio Ndiana? Sina maana hiyo, kwa maana kwamba siwezi kutoa utu wangu kwa ajili ya kazi. Basi unatakiwa kunipenda. Nipende Ndiana. Hutojuta kunipenda mimi. Utafurahia sana, tafadhali na kuomba unipende. Mimi hapo nilinyamaza tu, aliendesha gari tukiwa tuko kimya sana, na alipofika mahali nikamwambia, naomba uniache hapa, nitachukua bajaji mpaka nyumbani. Stewart alitabasamu na kisha alisimamisha gari. Na mimi sasa nikawa nataka kushuka, akanishika mkono. Akaitazama mikono yangu akasema kwa hisia mno, akaniambia, Ndiana, mimi nimekuelewa ya kwamba hunipendi na hunitaki. Na kuahidi, I promise you, nitakaa mbali na wewe. Ila nitafanya hivyo walau ukinibusu hata kidogo tu. Ndiana, naomba busu lako please, nakuomba sana kwenye hili. Jamani, huyu mwanaume jinsi anavyoongea kwa hisia, unajua mpaka nasisimka. Nilijikuta namwambia bwana Stewart, please kiss me beautiful. Usiwe mchoyo tafadhali, nakuomba. Stewart anasema hivyo wakati tayari alikuwa tumeshagonganisha hivi vichwa vyetu yani. Yaani komwe langu na komwe lake vilikuwa vimegusana. Na mimi pale nilikuwa nimeinama tu, siwezi hata kuinuka. Yeye ananiita kwa mahaba, Ndiana, please kiss me. Sitaki unipende. Siwezi kukulazimisha unipende, but please. Alikuwa anaongea hivyo huku akiwa amenifikia kabisa kwenye midomo yangu. Na hapo ndipo alipoanza kunibusu tena kwa ufundi wa hali ya juu. Unajua nilifumba macho yangu. Ni kelele za midomo tu ndizo zilizokuwa zinasikika, huku akichukua mkono wangu akaweka juu ya zipu ya suruali yake kuonesha kwamba palikuwa pametuna. Nilisisimka sana kwa maana ya kwamba ilikuwa inaonekana ni kubwa. Sijui hata alifanyaje fanyaje, alijitoa pale taratibu na mimi ndo nikashtuka, kwa maana kwamba sikuwahi kuona mtu mwenye sehemu nene na kubwa kama namna ile. Nilishtuka. Nilijikuta nazidi kusisimka na yeye akionekana kunogewa, akaniambia, Ndiana, tafadhali ninyonye. Hii, mimi hapo nikashtuka, ina maana huyu mwanaume anataka afanye mapenzi na mimi kirahisi namna hii? Nikamwambia, hey, no. Inatosha. Inatosha, naomba kushuka. Kweli alinifungulia mlango. Kisha akaniambia, Ndiana, kesho nataka nikupeleke mahali, kama hutojali naomba uniambie na nitafanya maandalizi yote Jumatatu uanze kazi. Asante Ndiana. Unajua mimi nilimtazama tu, kusema ule ukweli wa moyo, yani moyoni mwangu sikuwa nimechukia kabisa kile kitendo. Nyie anajua kubusu nyie huyu bosi. Siwezi kusema ni mubaba wala siwezi kusema ni mukaka, ila yupo hapo katikati.
Sio mkaka, sio mbaba. Yaani hapo hapo. Namna alivyokuwa amenibusu mimi Ndeana, jamani, ninakiri ya kwamba ilikuwa ni kwa namna ya kipekee mno. Nilishuka kwenye gari yake na yeye pia baada ya muda akashuka huku akinitazama kwa upendo mno. Akashusha pale mizigo yangu na kisha akawa ananipa mkono hivi kuniaga. Na mimi nikampa mkono wangu vizuri kabisa, ila aliniachia pale pesa mkononi na kisha aliingia kwa gari na kisha kuniacha nikiwa niko pale. Nilipokunjua mkono wangu kulikuwa kuna pesa kwenye kiganja changu cha mkono shilingi 50,000. Unajua mpaka nikatabasamu. Hapo moyoni nikisema, yaani kajuaje kama sikuwa hata na nauli? Maana hizi safari za kuonana nazo pia zinamaliza kweli pesa. Nikabeba pale vifurushi vyangu mpaka kwa bajaji. Sasa nipo kwenye bajaji lakini nilikuwa nawaza lile jambo ambalo nilikuwa nimetoka kulifanya ndani ya gari. Likawa linajirudia, yaani jambo likawa linajirudia rudia akilini mwangu. Yaani mpaka nikawa najikuta ninasema kwa sauti, yani unafanya nini Ndeana? Acha ujinga, ulishindwa kujizuia walau hata kidogo. Sasa abiria wenzangu wakanitazama. Wakaniuliza, dada uko sawa kweli au umechanganyikiwa unaongea mwenyewe? Mpaka nilijisikia aibu, nikatabasamu, nikasema nipo sawa jamani, nipo sawa. Basi nikawa tu natamani tu nifike sehemu nishuke, na ndivyo ilivyokuwa. Nilifika mahali mimi nikashuka, wao wakaendelea na safari yao na bajaji yao. Maana niliposhukia sio mbali sana na nyumbani kwetu. Sasa ile nafika tu nyumbani, nakuta dadangu pale amejilaza sebuleni. Aliponiona na mizigo akainuka, akasema, "He, mdogo wangu umerudi, karibu." Na mimi pale nikamwitikia, "Asante dada wa mimi." We, mbona vifurushi tena mwenzetu kuliko ni kutoka utokapo? Hapo nikamtazama dadangu Vanessa afu nikatabasamu. Nikapeleka vile vitu jikoni nikarudi pale sebuleni. Nilipofika tu kwanza niliketi huku nikivuta pumzi nyingi mno, nikamwambia dadangu, mbona kulala tena, kuna shida gani? Dadangu Vanessa akaniambia, mdogo wangu tumbo linanisumbua, yaani nateseka, wewe acha tu. Nikamwambia pole da Vanessa, tutafute pesa tu, inabidi utibiwe hilo tumbo, sio kawaida ujue kuumwa mara kwa mara. Ni kweli mdogo wangu, ni kweli kabisa. Haya, niambie imekuwaje huko ulikotoka? Hapo unajua mpaka nikajikuta na tabasamu. Dadangu akaguna, akasema unatabasamu tena. Haya, niambie, umepata kazi au hujapata? Maana umeenda huko unarudi usiku na unacheka tu hapo, umerudi na mizigo kibao. Nikamwambia da Vanessa, si unaumwa wewe, sasa mbona unakuwa mkali? Bwana unanikera ujue, hebu niambie basi huko ulikotoka, mwanzo na hamu. Nikamwambia ni dada, kabla sijasema habari za kazi, nataka nikwambie kitu. Wewe, mbona unajizungusha? Si useme, haya mimi nakusikiliza, niko hapa. Dada eti ananipenda. Nani huyo anayekupenda? Bosi. Bosi wangu ameniambia ananipenda sana, anataka tuwe wapenzi na lengo lake kubwa ni kunioa. Kwa hiyo yeye ndo kakununulia hivi vitu. Eh? Ndiyo dada. Hapo dadangu Vanessa kwanza akakaa vizuri na kisha akatoa sauti yake safi kabisa. Na mimi nikawa na hofu. Hapo namtizama tu dadangu Vanessa, akaniambia sikiliza. Ndeana, nikuulize kitu. Nikamwambia niulize dada. Ushawahi kuona au kusikia mwanaume anamtaka mwanamke akamwambia nataka kukuchezea, sitaki kukuoa? Yaani ulishawahi kuona hivyo? Mwanaume akaja kukutongoza akakwambia mimi nataka nikuchezee tu? Nikamwambia hapana dada, haiwezekani. Mdogo wangu, hakuna mwanaume ambaye anapomtaka mwanamke kama ni mlevi, akijua we upendi pombe, basi ataacha kupata. Kama ni mwizi, atajificha ili usijue. Akiwa malaya, hutojua kwa mwanzo. Tabia zote mbaya huwa zinajificha kabisa mpaka pale atakapokumiliki na kukuweka kwenye viganja vyake. Mimi mdogo wangu sijasoma kama wewe. Wewe mwenzetu kidogo umesoma, unaelewa. Ni nani amekuambia unaweza kuwa na uhusiano na bosi? Najua utasema wapo na wanaolewa na wanaishi. Ni kweli mdogo wangu, ila ni 1 kati ya 10. Ndeana, huyo mwanaume utafanya naye vipi kazi mkiwa mko wapenzi? Utaishi vipi kazini mkiwa wapenzi? Na vipi kama humpendi na yeye akawa anakutumia tu?
Kisa anakupatia kazi. Ukimkataa anakutishia au anakufukuza kazi. Kwa nini akupende wewe mdogo wangu? Kwa nini wewe? Ile hoteli ni kubwa. Uone uzuri gani wa ajabu kuwashinda wageni wanaofika pale, wafanyakazi wa pale. Mdogo wangu Ndiana, kama mtu huyu humpendi, mwache akunyime kazi. Mbona tutaishi tu? Au la, kama anakupenda kweli, inabidi akuelewe ya kwamba wewe humpendi, ndio moyo wa penzi. Sitaki kabisa maswala ya kutumia kingono na wakati wewe hujalelewa kwenye hiyo tabia. Sijui unanielewa mdogo wangu? Sasa nakuuliza swali, unampenda huyo mwanaume na upo tayari kumpa penzi ile kupe hiyo kazi? Nakuuliza mdogo wangu, naomba unijibu. Unampenda huyo mwanaume na upo tayari umpe penzi lako ile kupe kazi? Haya, bidada huyu Ndiana unadhani atajibu nini? Bana, usikose katika sehemu ya pili, mzigo wa kuitwa My Boss au unaweza ukaita Penzi la Boss. Simulizi tamu kutoka kwa Baby Love. Mimi naitwa Ankojay. Asante kwa time yako. Tukutane katika sehemu ya pili. Asante na kwaheri.